Sisi ndo Wanyabi. Lijitu nilibishi libishi libishi kinyama, ni mbele mama baba wote wabishi wa baba zake wanambisha mpaka mambo ya godi.
Shika.
Nashika. Alafu sikia Mnyabi na kusaidia makazi yako, asinikatie magogo makubwa makubwa. Katia huko huko mimi nalitieje huko.
Sasa kwa nini ngogo?
Hii ni bakora inaweza kutandikwa nawe kuku nini?
Yaani mwanangu unaongea, yaani hujataka kuongea hata siku moja waniudhi.
Nimezaliwa na bonga na kazi yenyewe ni force tu kufanya.
Kwa hiyo mwanangu unasemaje, niachishe au?
Utajua mwenyewe mimi niko na miadi na demu wangu huko.
Sema mwanangu Mnyabi jana umeongea ukweli.
Umeona? Mimi naongea kama ukweli matupu anaponana na uongo. Kwanza mmeongea ukweli gani?
Ah, ulikuwa unaongelea Aviasales.
Nilikuteli kwamba Aviasales wanakukatia tiketi ya ndege unaenda na hoteli.
Ah, ulisema nakukatia tiketi ya hoteli unaenda na ndege.
Sasa hapo ni tofauti iko hapo.
Au mimi sijui sasa.
Mimi nitakwambia there is no different hapo. Ha, different?
Sema na sauti kudi.
Ah, hilo bonge.
Hamna kitu pale Mnyabi.
So hamna kitu tu, bonge anautindua ubongo.
Ndo nini?
Mwenendo sasa hii.
Ah, we, acha kunidanganya, niko hapa hapa mtu mzima. Utindo wa ubongo mwanake. Sijui.
Babako mwenyewe kama hujui ana mwenendo sasa hii.
Utindo wa ubongo.
Ndio tubeti kama bonge atakusalimia.
Anatusalimia.
Ah, wanadharau haya matinga tinga.
Mnyabi lazima atusalimie.
Tuone.
Za saizi mmeshindaje?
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 Wewe ndo tukuulize unajionaje na hali?
Alafu pia na yeye pia tukwambiaje umeshindaje?
Na limwili lako hilo au move on. Au move on.
Sema sauti kudi.
Umeona sasa? Mnyabi ndo wale anaotumaga na kutolea.
Ndio wale ambao mwanamke akiongea tu baby baby anatuma.
Watafanyaje sasa Mnyabi hamna kitu hapa? Hapo huyu mamake mnene, babake mnene.
Sijui anaingilianaje kimwili.
Kuingiliana kimwili.
Alafu hapa ndio wale ambao baadhi ya sehemu hawazioni.
Sehemu gani Mnyabi, nyosha maelezo?
Akikaa hivi haoni.
Wapi?
Miguu.
Ah, Mnyabi acha uongo, miguu anaona wewe sema tuone wapi huko.
Shezi wewe.
Huko. Alafu Mnyabi mabonge yote yanaishi.
Ah!
Wanaishi.
Ndio nini?
Wauni washanielewa, wao hujaelewa, wanaishi wabonge wote.
Ah, nimekuelewa. Si ndio wanasemaga mama ni pelazi. Wanasema kichwa mwisho.
Andazimu wewe.
Basi ndio hivyo.
Toa ujinga hapa, alafu angalia bonge hata lijaondoka. Ningekuwa mimi ningelia kinyama. Angalia bonge kasimama hapa hapa.
Wewe sio lazima bonge alie. Anajikaza kisabuni ataenda kulia mbele kwa mbele huko.
Bonge kajikaza kisabuni mpaka kalia, sabuni imeisha.
Mwache bonge. Alafu yule bwana akaenda kwa wazazi wake atamsaidia wote si mabonge.
Na nyumba yao ile, mama bonge, baba bonge, nakwambia mabonge wana roho ndogo. Nyumba itakuwa ina vilio leo kama kuna msiba.
Nakwambiaje Mnyabi, mabonge wote asilimia kubwa mibongo yao ipo kwenye miguu.
Acha kusema watu vibaya, pumbavu zako wewe. Wewe ubongo wako uko wapi?
Kwenye makwapa.
Si ndio maana akili yako inanuka.
Wiroji shtukie wewe. Uliona afu unataka kuanza kuziguana. Wewe mwenyewe unasema bonge anaicha kati wewe mwenyewe unacho.
Wewe nitakuja nikupige mpaka babako aje kwetu aanzishe kikao upya. Mpumbavu wewe, umejuaje mimi naishi?
Wewe sio uvagi box.
Lione lijinga.
Box.
Haiti boxi. Inaitwa boxer.
Hiyo uvagi.
Wewe pumbavu wewe, mimi navaga boxer. Wewe mjinga, lini umevaa boxer na una chupi tatu nyekundu?
Ah!
Ndio.
Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu. Uvagi. Ndio maana
Wewe kuku. Na mama yako kwa taarifa yako kamwambia mama yangu anaenda kukununulia chupi nyeusi kesho.
toka.
Wewe unamfukuza pumbavu, lete gogo tuweke kwa babako sikatupa kazi.
Ndio maana naiona utindio wa ubongo.
Mwenendo sasa hii.
Hey!
Mbwa kamwambia hivyo bonge, mabonge ndo wewe mbwa.
Asa mbona ondoka Mnyabi?
Mtarudi Yesu akija.